Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Waleta zile fedha itakayo ijengwe tenki la lita 200,000, lakini pia maji yatakiwa sambazwe kwenye mji wa Tunduma. Wakachukua zile fedha wakazitafuna, wakajenga tenki la lita 100,000. Hata Jakaya alipokuja pale CCM watu walikataa kabisa, wakasema fedha zimeliwa, na zilionekana kweli zimeliwa hizo fedha. Hivi leo wanataka kurudi waje wafanye nini? Juzi hapa sisi wametuletea fedha hapa juzi. Nimepiga kelele ndani ya bunge, nimesema nataka maji. Msipoleta maji nitakomaa na nyinyi, nitakwenda kuambia wananchi wetu kwamba mpaka huu utakuwa huna maana kama mjatupa maji. Wakasema mheshimiwa, tunawaleteni maji. Wametupa miradi karibuni mitano kwenye mji wa Tunduma. Tumejengewa tenki moja liko hapa Sogea, hapa na Makambini. Tenki limeshakwisha, watu wameshaanza kupata maji. Tumejenga tenki lingine pale Tunduma, maji tayari yameshaanza kutoka sasa hivi. Lakini tumejenga tenki lingine na Mole, watu wana Mole, Msanzia na Chiwezi wanapata maji sasa hivi. Lakini tunajenga tenki lingine, tunajenga tenki lingine Mpande. Tenki hilo sasa hivi linajengwa Mpande, ambao watapata Mpande kati, watapata na Ipito maji. Yanaanza kutoka sio muda mrefu wakimaliza tenki. Lakini kuna tenki lingine linajengwa Chipaka pale, watapata maji Chipaka, watakwenda kupata maji Katete. Tenki limeshaanza kujengwa. Tunataka wananchi wetu zile ahadi tulizozitoa kwenye kampeni waweze kupata maji katika kipindi hiki. Sasa kama fedha hizi zingekuja ziwakute mchwa CCM, wangezitafuna muda mrefu. Wangezitafuna muda mrefu. Na ndio maana mnasikia Momba kule. Si mmesikia Momba kule? Momba mmesikia kule walikuwa wamepewa fedha za hospitali, mpaka sasa hivi kimya. Wamepewa fedha za kujenga soko pale nani hapa Kakozi hapa, mpaka sasa hivi kimya. Yaani kila sasa hivi wananyoshiana vidole, hakuna kinachoendelea kwa sababu ni CCM wanaoongoza halmashauri ya Momba kule. Mbunge na madiwani wake watatu wakizungumza hawasikilizwi. CCM wameyatamia fedha zote kule. Hivi nyie mtahitaji kurudi huko? Lakini niwakumbushe tena kitu kingine. Niwakumbushe kitu kingine tena. Bwana zenu kipindi kile wanatumia baskeli, pikipiki hazipo kabisa kwenye mji wa Tunduma. Wala bajaji hazipo kwenye mji wa Tunduma. Usafiri mkubwa kubeba mizigo kupeleka Zambia ilikuwa ni baskeli. CCM hapa wakati wanaongoza halmashauri ya mji wa Tunduma walikuja hapa wakaleta malori kutoka Vwawa, wakanyang'anya pikipiki za wananchi, wakaenda nazo huko. Hamkunyang'anya hizo pikipiki? Basi baskeli zimerudi. Mpaka leo baskeli hazijarudi, mpaka masufuria ya kina mama, maparachichi, meza za kina mama, chai na mambo mengine yote, uji wa kina mama walikuwa wanaenda wanabeba na kunywa migambo wao kule. Sasa hivi hayo mambo mmeyaona. Sasa leo eti wanasema sisi leo hii eti wanasema CCM oye, tunataka kuchukua Tunduma. Tunduma ya nani? Tunduma ya nani? Wamesahau kitu gani? Tunasema Tunduma itaendelea kuwa salama chini ya Chadema, na Mheshimiwa Rais akitaka Tunduma hii iendelee kuwa vizuri na iendelee kufanya kazi vizuri na miradi vizuri, na hata makusanyo kwenye mji wa Tunduma tumefikisha 107% kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kama kweli nchi inahitaji maendeleo, tunahitaji Chadema iendelee kuwepo Tunduma na sio kuangalia tena CCM kurudi Tunduma. Tunduma CCM kwa kweli msahau, sababu tuko vizuri zaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimeona pia niyazungumze ili na nyinyi niwakumbushe na muelewe nini ambacho kinaendelea kwenye mji wetu wa Tunduma. Kwa hiyo ninataka kusema kwa sababu tumejiandaa vizuri na tumefanya zoezi letu la Chadema ni msingi vizuri, na naamini kabisa kwamba sasa hivi kila mtu Anamjua mtu wake ambaye atakuja naye kwenye uchaguzi. Ninaamini ushindi ni wa Chadema mwanzo mwisho. Sawa jamani? Sisi sasa hivi katika mji wetu wa Tunduma, ninawaomba sasa hivi mkiondoka kina mama hapa, kila yani kufika mwezi unaokuja, mwezi wa 9, kila mmoja tuwe tumeshashinda kwenye kata zetu na kwenye mitaa yetu. Yaani ushindi na tupate mapema kabisa. Tunakwenda kupiga kura huku tunashangilia. Kwa sababu tayari tumeshafanya nini? Kwa sababu tumeshasajili wanachama wa kutosha. Leo CCM ambako wako watu 10, sisi kuna watu 3000. Sema ambao wako watu 20 wa CCM, sisi kwetu wako watu 2000. Hasa jamani, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo sisi tunaitahadharisha tu tume ya uchaguzi kama ambavyo wanasema CCM. Tume ya uchaguzi CCM wanazunguka kwenye mikutano yao, wanasema wataiba kura, watanyang'anya uchaguzi. Sisi Tunduma tunasema uchaguzi wa Tunduma hauwezi kuibiwa wala hakuna mtu wa kunyang'anya uchaguzi hapa. Kwa hiyo tume ya uchaguzi ielewe kwamba tuko imara kuliko wanavyotegemea. Na tunahitaji fomu zitolewe na wagombea wetu wapewe fomu na uchaguzi ufanyike haraka iwezekanavyo. Hatutaki mzaha kwenye uchaguzi. Na ndio maana mwenyekiti wetu wa jimbo amesema siku zote wanasema watendaji, CCM wanasema tutashindwaje? Watendaji ni wa kwetu, polisi ni wa kwao. Mwenyekiti wetu wa jimbo anasema polisi na watendaji ni kweli ni mali yao, lakini kura zilizoko kwenye boksi sio mali ya CCM wala sio mali ya Chadema, ni mali ya Chadema. Sawa jamani? Kwa hiyo hilo lieleweke namna hiyo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba uchaguzi unafanyika, na haya maneno yote wanayoyazungumza wanaogopa, ni waoga. Yaani ukishaona mtu anazungumza oh, mimi nitaiba si nini, mimi nitakuja kupiga ngumi au si, wewe juaga muoga. Kama una ngumi, wewe si weka tu, weka tunza nguvu zako. Alafu siku ya ngumi ingia piga ngumi. Sasa kwa sababu wewe ni mwoga unaanza kutisha, oh, mimi ngumi yangu nzito, nitakuja kupiga sana, nina watu wengi, kwa sababu ya uoga. Kwa hiyo hawa puuzeni, ni waoga. Sawa jamani? Yaani kwenye kura tutawashughulikia kama ambavyo tumepanga, si ndio jamani?